Majina naitwa Mike Makarina. Leo hii nimekuja tena kwa Wakenya. Unajua mimi leo hii naenda Mombasa kwa sababu tumekasirika sana na hawa viongozi. Mwananchi wa kawaida Mombasa anafurahia kazi na anataka kazi na wako na uhusiano. Hakuna mtu wa Mombasa ama mkaaji wa Mombasa na wafanyikazi wale wengine. Sisi sote ni watu wa Kenya na Kenya tuko pamoja. Lakini nataka kuambia gavana hawa magavana wa ODM, kuna kasinario mnaleta ya kupiganiza watu. Sasa nilisikia watu wa Mombasa wakisema ati miraa inaharibu watoto wao. Nataka mtu yoyote yule ako Kenya aende Somali, mahali miraa inapelekwa ndege karibu 5. Tunapelekanga miraa tani 20 Somali. Uende mniambie ni nani mtapata Somali anayoyoma, amelalia vikingi, amekufa kabisa, hata njui ikikuja ajui. Ama utoke hapo uende Maua mahali miraa inalimwa Nyambene, uniambie ni wapi utapata mtu amelala kwa barabara kwa sababu ya ulevi. Nataka kuambia hawa magavana hivi wa Mombasa, ile madawa mnauzia watoto wenu before mwanze kupigana na miraa, malizaneni na madawa. Madawa ndio mmeua nayo watoto wenu bwana. Watoto wanayoyoma, alafu unakuja kutuambia ni miraa. Mimi mbona kila siku nakula miraa? Nikikunywa hiyo madawa kwanza mimi siwezi amuka. Na nataka kumwambia njoo. Unazunguka ukisema wewe unataka kurithi Raila. Na hii si mambo na serikali. Hii ni mambo na watu wa Azimio, nikiwa mmoja wao. Wacheni siasa ya upuzi. Si lazima wale walikuwa wanapigia Raila kura ni watu wa Azimio. Na nataka kumuomba Raila, ongea na mangavana wako. Wache hii mchezo ya kuchokora wa Meru. Wako na mabasi. Basi zinatoka Mombasa za Waarabu wa kutoka Mombasa. Basi zenu zinaenda Meru basi 10 kila siku. Zinabeba watu kutoka Maua, zinabeba watu kutoka Meru, zinaleta huko kwenu. Zinabeba watu kutoka Embu. Hizo basi zinabeba mamilioni ya pesa zikileta Mombasa. Na sisi wajinga, endeleeni mtaona hata hizo basi hatutaki. Kuna kitu yoyote ya mtu wa kutoka Mombasa hata sisi tunataka. Kwa sababu ya nini? Kupigana na pombe si kupigana na mmea ya watu ambaye inasaidia Mkenya, ambaye idhuru mtu. Na kama ni vitu ile inadhuru watu, malizana na sigara kwanza isiingie Mombasa. Malizana na pombe isiingie Mombasa before ufikie miraa. Malizana na madawa ya kulevya yenye inafanya hata bibi yako wewe gavana anaifuta anayoyoma. Acha kutuchezea bwana. Na namuomba rais leo hii, na namuomba Gachagua, president, ulipewa kisu. Ile kisu ulipewa si ya kuchunga kwako bwana, ni ya kusimama na Wakenya wakati Wakenya wanadhulumiwa. Sisi hapa Mombasa watu wa Meru tunadhulumiwa, na watu wa Mombasa gari zao zinakuja kwetu tunazipokea, kwa sababu sisi tunaamini demokrasia. Tunaomba rais, hawa magavana si above the law. Wewe ndio uko na serikali. Kesho ukisema miraa iuzwe Mombasa itauzwa. Wewe ndio una control Kenya, wewe ndio rais wa kila mtu. Na nataka kumwambia Gachagua, wakati majani ilileta shinda kama deputy president, wewe umetoka Mount Kenya, na kuuliza ni nini umetetea miraa katika hawa manyang'au ambao ni waisi, magavana wesi, wamekula mpaka wameshiba, na hatuwaogopi kwa sababu miraa si ya shilingi moja, na hata tusipouza miraa Mombasa tutauza miraa mahali ingine, lakini mpaka tupambane na wewe gavana. Na nataka kumwambia njoo, njoo, wewe ni rafiki yangu. Huyu mtu ameanza vita ya miraa, ni wewe umemweka kwa kiti. Tunataka kusikia sauti ya Njoo, tunataka kusikia sauti ya Raila Amolo Odinga, ni mtu wa chama yako ODM. Before hata tufikie serikali, tunataka kusikia sauti ya watu wa Azimio. Mnasema nini kuhusu mmea ya Wameru? Na nataka kuambia Mmeru, Mwembu, Mtharaka-Nithi, wakati yetu ya kushikana kuwa pamoja ndio hii. Ukiangalia kiti ya Kindiki Anachimbwa asubuhi, jioni. Ukiangalia kiti hata ya NG Koome anachimbwa asubuhi, jioni. Ukiangalia kiti ya Mithika, kwani sisi, angalia hata Muturi. Muturi ametoka Embu hapa, hawezi ongea, hapewi nafasi, yani hata askari anaweza control Muturi. Kwani tulipewa hata viti ya madharau? Kwa hivyo nataka kuambia pande zote, kuwe ni Azimio, kuwe ni serikali, mpaka kuwe mnasimama na mumea ya miraa. Na niambia hawa mangavana, mnaweza fikiria kuna mtu anawaogopa. Tumeona wengi, tulikuwa hata na akina Waititu, tulikuwa na magavana powerful, akina Sonko. Saa hii Sonko akisimama hata hapo Embu, na ninamuomba Sonko, Sonko nakuomba 2027 enda utoe ile takataka Mombasa. Sonko, uombe kiti Mombasa, ututolee hiyo takataka. Mtu ambaye hafikirii ni kandevu tu kunyoa. Asubuhi unaambia watu miraa isikuje, inaharibu watoto wetu. Badala yeye awache kuleta mandawa, badala yeye asaidie watu wao na ile mamilioni unapewa na serikali. Ha, mimi ni wa ODM, ODM. Takataka. Kwani wewe peke yako ndio ODM? Hata si ni ODM. Lakini tunasema mpaka miraa iheshimiwe, na hakuna kitu ya tafadhali. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na tuko na ruhusa ya kuenda mahali popote, bora tu mumea yetu ni miraa na majani na kahawa na mandizi na kila kitu ile tunalima hapa, tuko na ruhusa ya kuuza mahali popote, kwa sababu tunalipa ushuru. Na hiyo ndio namuomba Gachagua leo hii. Gachagua, kama mtoto ambaye umezaliwa Meru, Gachagua wewe, ongea kuhusu miraa, ongea kuhusu miraa bwana. Wewe ni deputy president bwana, unaogopa kandevu, kandevu tu ati ni gavana, gavana takataka. Wacha tukutane na yeye kotini, atuambie miraa kama ni chakula yake, ati isikanyange. Kwani kuna Kenya ingine? Mombasa kuna Kenya ingine? Na niambie watu wa Mombasa, Meru hakuna curfew tumeweka. Mabasi yenu ikuje, malori yenu ikuje, mpaka siku ile tutapambana na huyu gavana wenu tumtoe, kwa sababu tusipotoa hiyo shetani itaharibu watu na watu watapigana Kenya. Asanteni, na ngoja serikali uamuzi wenu.